J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Bwana, Simba Sports Club mnyama mnyamani, msimu ujao ni klabu bingwa na sio tena shirikisho, kwa sababu kutokana na ubora wake ndani ya msimu huu, nafasi yake aliyopo, basi moja kwa moja hata kama akipoteza mechi zote, basi Simba anabaki kwenda kushiriki mashindano ya klabu bingwa. Tunafahamu ya kwamba msimu huu Simba akafika hatua ya mwisho kabisa ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambako alikuwa fainali dhidi ya RS Berkane. Tafsiri yake yeye ndiye alikuwa mtu wa mwisho kabisa, licha kama yeye ubingwa ameukosa, lakini alipambana. Naam, nimemtafuta mzee wa data Ramadhani Mbwaduke tushare mawili matatu katika yale ambayo Simba wameyafanya pale ambapo waliishia, na je, yepi waondoke nayo? Mimi naitwa Christopher Beda wana Janduro, na nyuma ya kamera ni AP Classic Wear. Popote ulipo, twende sawa. Mzee wa data, karibu sana dimbani.
Asante sana, shukran, shukran jazilan.
Naam, uko salama?
Yeah. Mimi niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu yule anayetupa pumzi mpaka sasa.
Naam.
Yeah.
Mzee wa data, tunafahamu ya kwamba Simba Sports Club mnyama msimu ujao ni klabu bingwa mazima, yani moja kwa moja hiyo anarudi klabu bingwa.
Yeah. Kabisa, kabisa, kabisa.
Naam. Sasa swali langu ni kuhusiana na namna ambavyo Simba amecheza michezo ya kimataifa safari hii, pengine kuna vitu ambavyo amegain.
Yeah.
Sasa hapa natamani tufahamu kidogo kwa uchache mambo mazuri ambayo pengine inabidi Simba aondoke naye katika michezo miwili ya mwisho ya fainali.
Yeah.
Nafahamu Simba hadi kufika fainali kuna mazuri ambayo wameyafanya kwenye robo, kwenye nusu, wameingia hatua ya makundi hadi walipofikia.
Yeah. Yeah.
Ila hapa naomba tuzungumzie mchezo wa mwisho ambao Simba walicheza na hadi ikafikia stage wakaukosa ubingwa. Naam, sasa hata najua kuna mengi sana ambayo yapo mazuri ya Simba ambayo wamefanya, lakini pia tafadhali naomba tuyazungumze hapa ya fainali la kombe la shirikisho la Afrika, Berkane dhidi ya Simba Sports Club aggregate 3-1.
Yeah.
Tuanzie hapo.
Yeah, umeongea vizuri. Simba kweli sio tu kwa sababu wanakwenda katika ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini lazima wajipange kujitendea haki kwa hadhi walio nayo. Unajua kuna Msimbazi Simba hapa tunapozungumza ni klabu namba 5 kwa ubora barani Afrika. Yaani ukizitaja timu zinaizidi Simba kwa viwango vya ubora kwa taratibu za CAF, shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika, ambalo huangalia performance ya misimu mitano ukiwemo msimu uliopo. Ya kwanza ni Al Ahly ambayo ina pointi 78 hapa tunapozungumza. Ya pili Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini ina pointi 62, ingawa inaweza ikaongeza hizi pointi ikiwa itatoa ubingwa ligi ya mabingwa barani Afrika katika fainali ya pili watakaocheza kule Misri dhidi ya Pyramids. Wakishinda Mamelodi wataongeza pointi zao kutoka 62 zitakuwa 67, kwa maana kwamba wakitoa ubingwa hawataishusha Al Ahly ambayo ina pointi 78. Sasa watoe ubingwa wasitwae, wao watabaki kuwa nafasi ya pili, isipokuwa pointi ndio zitabadilika endapo watatoa ubingwa hawa Mamelodi. Ya tatu Esperance de Tunis, wao wana pointi 57. Ya nne ni RS Berkane ambao wamefikisha pointi 52, wamefikia nafasi ya nne baada ya kuiporomosha Simba, kuishusha Simba iliyokuwa nafasi ya nne kwa pointi zake 48. Hawa RS Berkane walikuwa na 47, sasa wana 52. Ya tano ni Simba mnyama ambao wana pointi 48. Halafu inakuja ya sita Pyramids ambayo hata ikitoa ubingwa ligi ya mabingwa kwa kupata matokeo ya jumla ya ushindi dhidi ya Mamelodi bado watabaki kuwa ya sita nyuma ya Simba kwa sababu watatimiza pointi 47, hivi sasa wana pointi 42. Halafu zinafuatia nyingine hapo. Kutoka Pyramids kuna Zamalek pointi 42, kutoka Zamalek kuna Wydad pointi 39, kutoka Wydad kuna USM Alger pointi 38, halafu kuna CR Belouizdad ina pointi 36, USM Alger wana pointi 37. Lakini baada ya CR Belouizdad pointi 36, kuna Yanga pointi 34, kuna ASEC Mimosas wana pointi 33 na kadhalika. Nimejaribu kugusia hapa japo hujaniuliza kwamba Simba ni miongoni mwa klabu 5 bora barani Afrika. Kwa hiyo hakika ulichokisema katika mechi mbili dhidi ya RS Berkane kuna mambo mazuri. Ni vyema kocha Fadlu Davids na benchi lake la ufundi wakayashikilia kwa ajili ya msimu ujao ambao hawaendi kucheza na dhidi ya Bravo Shid Makish. Kuna uwezekano wakaenda kucheza na wale ambao mara nyingi wanakutana nao katika ligi ya mabingwa, Al Ahly, wanaweza kukutana na Esperance, Mamelodi, Yanga na timu nyingine ambazo ni mabingwa wanakwenda kushiriki ligi ya mabingwa. Nimetaja Yanga kwa sababu katika ligi kuu Tanzania bara timu zenye tiketi ya kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao ni wao Simba na Yanga, kwa sababu mwisho wa msimu mmoja atakuwa bingwa, mmoja wa pili.
Wengine wote Azam, Singida Black Stars, Tabora United, Dodoma na nyingine zote haziwezi kwa pointi walizonazo Simba na Yanga kuzishusha pale juu. Kwa hiyo nikitaja na Yanga sio kwa sababu nyingine, ni kwa sababu ndiyo mshirika mwingine wa Simba katika ligi ya mabingwa msimu ujao. Sasa miongoni mwa mambo mazuri ambayo naona Simba wanaweza kuyadumisha, kuyachukua katika mechi dhidi ya RS Berkane. Kwanza kwa ufupi, katika mechi mbili walizocheza dhidi ya RS Berkane kule nchini Morocco na hapa New Amaan Complex visiwani Zanzibar, miongoni mwao ni pamoja na umiliki wa mpira. Kwa ujumla wake Simba possession tunasema walimiliki zaidi kwa wastani kuliko RS Berkane. Kwa sababu gani? Kule Morocco RS Berkane walimiliki mpira kwa asilimia 52, Simba asilimia 48. Lakini New Amaan Complex visiwani Zanzibar, Simba walimiliki mpira kwa asilimia 59, RS Berkane asilimia 41. Kwa wastani utaona Simba asilimia 54, RS Berkane asilimia 46. Kwa hiyo hili ni jambo zuri, wanapaswa kulidumisha. Kwenye klabu zote zilizoshiriki michuano ya kombe la shirikisho, Simba ni wa pili kwa umiliki wa mpira wa around asilimia 57. Walioongoza ni USM Alger around asilimia 59. Hili ni jambo zuri kwangu mimi, wanapaswa kuliendeleza kwa sababu kama wanalifanya alafu wakafika fainali, maana unaweza kumiliki mpira alafu kumbe wenzako wanakufunga tu, lengo ni kushinda, ni kufunga mabao. Simba walikuwa wanamiliki mpira halafu wanashinda, isipokuwa tu mechi hizi mbili dhidi ya RS Berkane walimiliki mpira halafu wakafungwa 3-1. Kwa hiyo katika mambo mazuri, la kwanza mojawapo ni juu ya umiliki wa mpira. Nadhani hapo imeeleweka vizuri.
Bwana mzee wa data kwanza kumradhi.
Sawa, shukran, lakini you have to pay me well. Handsomely. Why? Unanitoa nje unaleta studio shekhe.
Yeah, na pia mtazamaji lazima nimwambie kwamba tumetoka nje na sasa tupo ndani. Lengo kupata uhondo ule ambao ulikuwa kule nje na kuleta huku ndani. Na bila shaka mtazamaji naye pia ameenjoy. Unaweza ukatuambia comment yako hapo, umejisikiaje mimi kumleta mzee wa data huku ndani?
Bana, shukran. Endelea, haina shida.
Sawa. Tuanzie hapa kwa upande yale mazuri ambayo Simba ameyafanya. Kuna jambo nataka niulize hapa. Simba kwenye swala la pasi imekuwaje?
Kwenye swala la pasi ni katika eneo lingine ambalo nafikiri kocha Fadlu Davids na benchi la ufundi la Simba wanapaswa kuliendeleza katika msimu ujao, hususan watakapokuwa wanashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu Simba wameonyesha uwezo mkubwa mno wa kumiliki mpira kiasi ya kwamba wakati mwingine walikuwa wanafanya ulinzi wa timu yao kwa kumiliki mpira, yaani wanaoficha mpira wapinzani hawaupati. Sasa ukishakuwa na uwezo wa kuficha mpira, manake mpinzani hata akija anakudhuru vipi wakati mpira haupati yeye. Simba kwenye michuano hii mechi 12 kuanzia hatua ya makundi mpaka kwenye fainali, kwa ujumla wake kwa wastani wamemiliki mpira kwa asilimia 57, na ndio timu ya pili kwa kumiliki mpira zaidi, kwa sababu ya kwanza ni USM Alger ambayo yenyewe umiliki wa mpira ulikuwa around asilimia 59, Simba around asilimia 57. Katika mechi hizi mbili za fainali dhidi ya RS Berkane kule Morocco, RS Berkane walimiliki mpira zaidi kwa asilimia 52, Simba asilimia 48. Lakini New Amaan Complex pale visiwani Zanzibar, Simba walimiliki mpira kwa asilimia 59, RS Berkane asilimia 41. Sasa ukitafuta average, wastani kwa mechi zote mbili hizi za fainali, Simba wamemiliki mpira kwa asilimia 54 dhidi ya asilimia 46 za RS Berkane. Kwa hiyo katika mambo mazuri basi kwenye umiliki wa mpira bado Simba wako vizuri zaidi. Yes.
Kuna lingine hapa kwenye upande wa mipira ya kugombania. Hapa nikiangalia hasa hapa kwenye mipira ya chini, naona kama Simba walikuwa wanakuja kuja hivi.
Kwa ujumla kwenye mipira duels tunaita total duels ni waligawana. Simba chini kama ulivyosema walikuwa wazuri zaidi kwa sababu mipira ya chini iligombaniwa mipira 135 katika mechi zote mbili. Katika hii Simba walifanikiwa mipira 70, halafu mipira 65 ilikuwa kwa RS Berkane kwenye mipira ya chini. Lakini migongano mingine ya kupigania mpira ilikuwa ni mipira ya juu, ambayo hapa nimetoka kukupa ni ground duels. Mipira ya juu tunasema aerial duels. Hapa Simba waliachwa vibaya mno kwa sababu RS Berkane walishinda mipira ya juu mipira 36 kati ya 54, Simba wakawini mipira 18. Kwa hiyo kwenye mipira ya kugombania, mipira ya chini Simba excellent wanapaswa kuendeleza, lakini mipira ya juu wanapaswa kufanyia kazi kwa sababu walikuwa draft, yani walizidiwa na RS Berkane kwa takriban asilimia 67 kwa asilimia 33, kwa sababu RS Berkane kwa idadi ya mipira nilokutajia kati ya 54 ni asilimia 67, Simba asilimia 33 kwa mipira 18 kati ya 54. Kwa hiyo yale ya kuendeleza mazuri Ni juu ya namna walivyokuwa wakipigania mipira ya chini. Miongoni mwa waliokuwa wakipigania vizuri sana mipira ya chini ni pamoja na kinachofurahisha ni pamoja na wachezaji wao wa eneo la mbele. Hapa nazungumzia kwa mfano Leonel Ateba Mbida, nazungumzia Elie Mpanzu Kibisawala, nazungumzia Kibu Dennis Prosper, nazungumzia Jean Charles Ahoua. Walishirikiana vyema na wachezaji wengine wa kiungo na wa ulinzi katika jukumu la kuzuia pindi timu ilipokuwa ikipoteza mpira. Mapambano ya mipira ya chini walifanya vizuri, waendeleze.
Naam, lakini vipi kwa upande wa kina Mashuti na Kibu Dennis Mkandaji, kina Mpanzu Eli?
Kwenye eneo la mashuti, Simba kwa michuano yote, Simba ndio best team katika kupiga mashuti. Hakuna timu ilifikia Simba kwa kupiga mashuti.
Hii michuano yote ya CAF 2 Confederation Cup au pamoja na Champions?
Ukitaka kuchanganya na Champions League, bado Simba ndio best katika kufika kwa wapinzani, kufanya majaribio ya kupiga mashuti. Ama tunazungumzia mashuti kwa ujumla. Simba walipiga mashuti 181, ndio best katika kufanya attempt, kufanya majaribio, wakifuatiwa na RS Berkane ambao walipiga mashuti 153. Alafu ukitoka hapo wanakuja timu kama Mamelodi Sundowns walipiga mashuti 119, Pyramids mashuti 117. Hapo wamechanganya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho. Lakini kwenye ambayo hapa ni excellent, ni jambo zuri la kuwasifu Simba katika eneo hili, kwa sababu huwezi ukafunga kama ufanye majaribio. Simba walifanya majaribio mengi zaidi kuliko timu yoyote katika michuano ya CAF kuanzia hatua ya makundi, ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho kwa ujumla wake. Lakini kwenye mechi hizi mbili sasa dhidi ya RS Berkane, Simba walifanya tena majaribio mazuri, mashuti 16, 9 waliyapiga wakiwa ugenini kule RS Berkane, ambapo wenyeji walipiga mashuti 14, walipiga mashuti 9. Bahati mbaya sana yale mashuti 9 waliopiga yote yalikwenda nje, hamna shuti lilolenga lango. Lakini Simba ikawa ndio timu pekee msimu huu katika michuano ya kombe la shirikisho kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali iliyokwenda pale Morocco dhidi ya RS Berkane kupiga mashuti ya idadi hiyo, mashuti mengi 9. Timu iliyofuatia kwa kupiga mashuti mengi ni Stellenbosch, ilipiga mashuti 8. Unajua ilikuwa ngapi ngapi? Walipigwa 5-0. Umeshaona? Wengine waliofika na kujaribu sio tu kupiga mashuti isipokuwa ya kulenga shabaha ni timu mbili tu. Simba wakaungana na timu nyingi ambazo hazikupiga shuti la kulenga shabaha. ASEC Mimosas walipiga mashuti mawili, likiwa moja limepigwa shuti la kulenga lango na kuna mchezaji anaitwa Ekiwa Celestin Ekiwa wa klabu ya ASEC Mimosas, anayehusishwa na Yanga, anahusishwa na Simba, lakini ambayo ilipiga mashuti mawili ya ASEC Mimosas. Timu nyingine ilipiga mashuti ya kulenga shabaha shuti moja ni Stellenbosch, wakati imepiga mashuti 8, moja limelenga lango ikapigwa 5-0. Simba ndio walipiga mashuti mengi, lakini yote off target, wakiungana na CS Constantine ilifika pale kupiga shuti lolote la kulenga shabaha. Stade Malien ya Mali ilifika pale haikupiga shuti la kulenga shabaha dakika 90. Lunda Sul ya Angola ilifika pale mechi nzima dakika 90 haikupiga shuti la kulenga shabaha. Kwa hiyo kwenye kupiga mashuti Simba walipiga mashuti 16, yaliyolenga shabaha ilikuwa shuti moja la dakika 17 la Joshua Budo Mutale kwenye uwanja wa New Amaan Complex wakati akifunga bao lile wakati wanatoa sare ya 1-1. Wakati RS Berkane katika mechi hizi mbili za fainali walidhihirisha namna gani walikuwa makini katika mechi muhimu. Walipiga mashuti 23, 12 yamelenga shabaha. Simba walipiga mashuti 16, shuti moja tu lililenga shabaha. Unaweza ukaona hapo juu ya mashuti ambalo ndio goli.
Ndio goli.
Sasa Simba lazima waboreshe eneo hili la namna wanavyofika kwa wapinzani kwenye kupiga mashuti. Hapa inamaanisha wachezaji sasa moja moja. Hili sio suala la Fadlu Davids na benchi la ufundi, kwa sababu kupiga mashuti kulenga shabaha, upigeje, wapi ubendi, wapi utumie kwenye kamba za viatu ufunike, wapi upige kofi. Haya ni mafunzo ambayo mchezaji anayapata katika makuzi yake ya mpira wa miguu, yani under 15, under 17, under 20 huko. Ukiwa katika klabu kama ya Wekundu wa Msimbazi Simba, klabu namba 5 kwa ubora barani Afrika, inashiriki ligi kuu Tanzania bara ambayo ni namba 5 kwa ubora barani Afrika, halafu kocha wake atumie dakika, atumie muda mkiwa mazoezini akufundishe jinsi ya kupiga shuti kufunga, hapo utakuwa mtendei haki kocha Fadlu Davids na benchi la ufundi. Hilo ni jukumu la Steven Desse Mukwala, Leonel Ateba Mbida, Shomari Kapombe, Jean Charles Ahoua, Kibu Dennis Prosper, Ladack Chasambi, Kamara, yani wachezaji wote kwa ujumla wa Simba, kwa sababu katika soka la kisasa mwenye jukumu la kufunga ni yeyote ni kuwa katika nafasi ya kufunga. Kwenye kuzuia ni timu nzima inazuia katika soka la kisasa, ingawa kwenye positioning, kwenye nafasi uwanjani utaona kuna kipa, mabeki, viungo, washambuliaji. Lakini linapokuja jukumu sasa la kuzuia, sio mabeki tu wenye jukumu hilo, kwa sababu uzuiaji unaanzia juu wakati wanafanya pressing kwenye eneo la mwisho. Ile nao ni sehemu ya kuzuia. Lakini unapokuja kufunga, Makipa pia kama Roger Seni, alifunga mabao mengi sana yule kipa, lakini pia kwenye mipira kutenga anaweza kaja mbele wakafunga, mikwaju ya penalty makipa wanafunga. Sasa kama hadi kipa ninamtaja, maana yake walinzi pia wanafunga, viungo wanafunga, washambuliaji wanafunga. Simba ndi miongoni mwa timu chache katika michuano ya CAF msimu huu, hasa kombe la shirikisho, wachezaji wake wote ukimwondoa golikipa walifanya attempts, majaribio ya kutaka kufunga. Maana yake ni nini? Ni kwamba wote katika kipindi ambacho ligi itamalizika kwa mfano, basi kwenye wafanye jitihada binafsi wachezaji juu ya kuweka mpira wavuni, kwa sababu fursa zinapatikana. Shomari Kapombe kabla ya mechi hizi za fainali alikuwa amepiga mashuti 9. Ni beki huyu. Apiga mashuti 9. Kati ya hayo yaliyolenga lango yalikuwa mashuti mawili. Na kutajia mabeki, lakini Mohamed Hussein Tshabalala alikuwa amepiga mashuti mawili kabla ya mechi hizi mbili za fainali dhidi ya RS Berkane. Moja limelenga lango kafunga. Che Malone Fondoh alikuwa amepiga mashuti matatu. Amini mawili, moja limelenga lango. Abdurazak Hamza alikuwa amepiga mashuti matatu, hana la kulenga lango. Mwingine nani? Chamou Karaboue alikuwa amepiga mashuti matatu, moja limelenga lango. Kila mchezaji Simba, hapa sijakutajia wa mbele, Leonel Ateba Mbida wote kabla ya fainali kwa amepiga mashuti 15, 7 amelenga lango. Kibu Dennis Prosper, Jasha Aua alikuwa amepiga mashuti 32, 11 amelenga lango. Kibu alikuwa amepiga mashuti 33, 10 amelenga lango kabla ya fainali. Kwa hiyo wachezaji wote Simba wote walikuwa wanafika na kufanya majaribio ya kufunga. Sasa lazima wafanyie kazi. Mashuti wanayopiga yasiwe sehemu ya kupoteza miliki ya mpira kwa timu, kwa sababu kama unapiga shuti linakwenda nje, manake umepoteza fursa ya timu kumiliki mpira, halafu umekwenda nje, yani umepoteza. Kwa hiyo ni jambo zuri, lakini lazima waimarishe eneo hili kwa ajili ya msimu ujao ambao wanakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika na sio kombe la shirikisho kama ulivyotoka kusema awali.
Naam, msaada hapo mimi binafsi nimeridhika, lakini pia hata watazamaji wangu bila shaka wameridhika kwa uzuri kabisa.
Nadhani kuna eneo moja ambalo si vibaya pia wakajua kwenye pasi.
Ndio. Okay.
Pasi ni eneo lingine ambalo Simba wanapaswa kuliendeleza kwa sababu walifanya vizuri sana. Kwenye mechi mbili dhidi ya RS Berkane, Simba walipiga pasi 791. Zilizofika pasi 643. RS Berkane katika hizi mechi mbili wamepiga pasi 678. Lakini zilizofika ni pasi 520. Kwa hiyo Simba walikuwa juu ya RS Berkane katika upigaji pasi. Hili nalo ni eneo zuri ambalo wakiliendeleza linaweza likawasaidia katika msimu ujao, alimradi tu pasi hizo ziwe zenye madhara kwa wapinzani, isije ikawa pasi nyingi za Kamara na Kapombe, Kamara na Shabalala, Kamara na Che Malone Fondoh, Kamara na Chamou Karaboue, Kamara na Abdurazak Hamza. La hasha, ziwe pasi ambazo zinakwenda mbele kwa ajili ya kuleta madhara kwa wapinzani, kuinufaisha Simba. Lakini hili ni eneo ambalo Simba ni silaha yao katika upigaji pasi, wanamfanya mpinzani ahahe, awe na muhaho dakika zote 90, kwa sababu kama unakimbiza mpira muda wote, kuna kipindi unachoka, sio tu kimwili na kiakili pia, kwa maana kuna kuwa na mental fatigue, ili uweze kuitumia vyema kupata matokeo chanya. Kwa hiyo Simba wakiliendeleza hili kwa usahihi zaidi, linaweza likawabeba msimu ujao katika ligi ya mabingwa barani Afrika, eneo la upigaji pasi, lakini ziwe pasi za kuleta madhara nyingi, ziwe na forward movement, tunasema ziwe zinatembea kwenda mbele, sio kushoto kulia nyuma. Hizo Fadlu Davids huwa anazitumia na amezitumia katika msimu huu wakati ambao anataka matokeo anayoyataka. Yaani unaweza ukawa unaongoza labda 2-1 dhidi ya Satisfaction, alafu unaona wanakuja kuja, basi una suffocate, unawapoteza kwa kuhakikisha unapiga hizo pasi za kushoto kulia nyuma kwa ajili ya ku kill the time, sio kumaliza muda tu, lakini kwa maana zile za kuleta matokeo lazima ziwe zinaenda mbele mbele mbele. Kwa hiyo kwenye eneo la pasi kwa ujumla Simba walikuwa wazuri mno dhidi ya RS Berkane katika hizi mechi mbili.
Mimi ni kushukuru sana mzee Data.
Shukran jazilan.
Shukrani.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofaa.
Fanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.